Tanzania ukileta injili ya mizaa watakupenda, watakushangilia. Toka. Toka bro.
Mchungaji Komando Mashimo.
Toka. Toka fast. Nakwambia toka. Naomba ndio usiniambie kipindi changu. Nenda kule. Nakwambia nenda huko. Tuheshimiane.
Baba.
Unanielewa kitu kielewa? Naomba ondoka hapa basi.
Kuona wewe na Askofu Masanja mnachana sana watu mazima, tutegemee kuja kuona kwamba kuna muunganiko fulani wewe na Masanja kwamba mnaenda kumfanya kitu.
Haitatokea nikawa na muunganiko na Masanja. Haitatokea nikawa na muunganiko na Masanja, Mchungaji Masanja, Emmanuel Mgaya. Haitatokea maisha. Kwa sababu hii
Yo, hii ni Masanja TV, imani ya mtaa ndio iko hewani right now. So, tupo zetu maeneo fulani hivi, lengo na zumuni ni kubonga na mwamba fulani vya kuitwa Komando Mashimo. Komando Mashimo bwana ni moja kati ya wachungaji ambao wanafanya vizuri hapa Tanzania na wachungaji ambao wa moto sana, wanapendwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na swali letu moja, imani ya mtaa, tunataka kusikia majibu kutoka kwake Komando Mashimo. Yeye anazungumziaje? Kuna vita ambayo inaendelea saizi huko kwenye mitandao ya kijamii inayohusisha waimbaji wa nyimbo za Injili. Wanatupiana sana maneno huko mitandaoni. So Komando Mashimo bwana ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana wamelea sana waimbaji wa nyimbo za Injili hawa. Sasa leo tulikuwa tunataka tupate hekima kutoka kwake. Nesha Sniper ndo langu jina, nyuma kamera kumuita Uncle Ben ndio amezingatia mchongo mzima. Yo, tunaondoka.
Tanzania ukileta injili ya mizaa watakupenda, watakushangilia. Toka. Toka bro.
Mchungaji Komando Mashimo.
Toka. Toka fast. Nakwambia toka. Naomba ndio usiniambie kipindi changu. Nenda kule. Nakwambia nenda huko. Tuheshimiane.
Baba.
Unanielewa kitu kielewa? Naomba ondoka hapa basi.
Na mchungaji Masanja mkandamizaji, mmekuwa ni watu wako, yani wa kupiga vitu vya mazima hapa hapo, kusema mambo ya miujiza fake, mambo ya nini. Hivi mnahisi kwa nini wakati inasadikika kwamba nyinyi pia mnakuwa karibu na watu hao ambao wanafanya vitu kama hivi?
Kwa mujibu wa Injili tunatakiwa tuheshimu na tuwapokee watu wote. Hatuwezi kuwatenga na hatuwezi kuwacha kuhubiri Injili kwa sababu anafanya fulani. Ndio maana Kristo Yesu aliruhusu wenye dhambi wafikiwe na Injili. Mwenye dhambi ni nani? Watu wote wana dhambi. Tunachotakiwa tukumbushane kwa kuongea ukweli. Umepata vizuri? Tuache michanganyo changanyo.
Baba, tulikuwa tunaangalia wakati unahubiri pale, ulikuwa unazungumzia somo ambalo linasema kuwaheshimu wazazi. Ukizingatia pia katika kiroho zaidi, wachungaji nyinyi ni wazazi ambao mnatuhudumia sisi, lakini katika huduma hizo hizo pia hao watu unaowahudumia kunakuwa kuna huduma pia za watu hao. Tukiangalia kuna huduma ya uimbaji ambazo nyinyi wachungaji mnalea, ina maana hao waimbaji wanawafanya nyinyi wachungaji kuwa wazazi wao. Hivi unaonaje kwamba kwa nini waimbaji wa sasa hivi wengi wanakuwa hawana mababa wa kiroho? Unahisi ni nini kinafanyika?
Mababa wa kiroho wenyewe wameshachanganyikiwa. Waimbaji wameshachanganyikiwa. Hakuna baba wa kiroho ambaye, yani yupi sasa?
Ina maana kusema kuchanganyikiwa kwa mababa wa kiroho kunafanya hata waimbaji siku hizi wamekuwa kama kondoo wasiokuwa na mchungaji.
Yesu anasema ndio mchungaji mwema, na kondoo waijua sauti ya mchungaji wao. Waimbaji wa Tanzania hawawezi kuwa na mchungaji. Umeelewa? Na wakiwa nao ni bahati.
Tumekuwa tukiangalia posti zako nyingi, umekuwa ukimposti Rose Muhando, ukawa unaongelea huduma yake, mapito aliyoyapitia, ukawa unasema pia umemlea. Umelea Rose Muhando, ukiachana na Rose Muhando, mwimbaji gani mwingine ambao umelea wewe?
Namba moja, sijawahi kumlea Rose Muhando. Rose Muhando ni dada yangu. Rose Muhando alinifaa kwenye mambo mengi. Nakumbuka mwaka 2011 nilikuwa na kesi pale nyumbani kwangu pale Boko. Baada ya kuvamiwa viwanja. Watu walivamia kiwanja changu, nilipowadhibiti wakanifunga kesi na kuwashambulia. Nikapaka mahakama mwanzo Kawe. Nikahukumiwa kwa jela miezi 3 au shilingi 50,000, 200,000 faini. 200,000 hiyo Alinipia Rose Muhando. Mmempata vizuri? Sasa Rose Muhando nampenda na mheshimu kwa sababu amewahi kuwa baraka na msaada mkubwa kwenye maisha yangu mimi binafsi, tofauti na kiroho. Kwa hiyo lazima nimheshimu, lazima nimzungumzie na lazima nisapoti kile anachokifanya.
Unaiongeleaje hii ya waimbaji wa sasa hivi ambavyo taarifa ambazo zina trend kwa sasa hivi, waimbaji wanakuwa wanarushiana maneno kwamba huyu ni mzinzi, huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi, kafanya hivi. Wewe unaiongeleaje kama mchungaji ambaye unalea baadhi ya huduma pia ambazo zipo kanisani kwako?
Unajua wazinzi sio wachungaji tu, waimbaji tu. Waimbaji ni wazinzi, wachungaji ni wazinzi, maaskofu ni wazinzi, wote wanachepuka. Sasa na maana kama kuhubiriana, waimbaji wahubiri wachungaji na wachungaji wahubiri nani waimbaji, kwa sababu wote ni wazinzi.
Kama wewe ni mchungaji ambaye unalea hizi huduma zote ambazo zinaibuka ndani ya kanisa, una nini cha kusemea kuhusiana na huduma hii ya uimbaji?
Waendelee kuzini sana, waendelee kufanya uzinzi sana waimbaji na wachungaji, mitume na manabii waendelee kufanya uzinzi vile vile, kwa sababu watavuna wanachovipanda. Mimi niwatie moyo tu. Kitabu cha Ufunuo kinasema kwamba na mwenye haki azidi kufanya haki. Kwa hiyo nawatia moyo waendelee kuzini, wasipunguze mwendo, waongeze kuzini maradufu zaidi, kwa sababu yote ni mbegu na wataivuna kwa wakati wao.
Swali langu la mwisho nilikuwa nataka kukuuliza pia, inasadikika waandishi wa habari wengi wanakuwa wanaogopa kuja kufanya exclusive interview na wewe kwa ile iliyo trend kwamba unapiga waandishi wa habari. Kwa nini mchungaji unakuwa unapiga waandishi wa habari?
Hakuna, sijawahi kupiga waandishi wa habari, na wapenda waandishi wa habari na waheshimu waandishi wa habari. Pia amekuwa ni mchango wa mimi nilipofika hapa. Kwa hiyo nikiwadharau waandishi wa habari, nitakuwa nimemdharau Mungu ambaye aliwatumia waandishi wa habari kunifanya niwe mtu mkubwa kwenye nchi hii.
Na sadaka za watu hawa ni hizi. Hizi ndio sadaka za kuhubiri injili hapa, za kuanzia saa 10 alfajiri mpaka majira saa 3 asubuhi. Sema haleluya, sema.
Wakati unahubiri pale tulikuwa tunaona swala la sadaka ukawa umelizungumzia sana. Kuna huyu mchungaji wa Kenya pia ametrend, amemwaga sadaka mbele ya madhabahu. Hichi hapa kitu inakuwaje? Kwa nini inakuwa vitu kama hivi hapa?
Huyo anaitwa Bishop Ng'ang'a. Mimi nampenda kwa sababu watu wengi wanafikiri kanisani ni sehemu ya kupotezea muda. Kanisa limejengwa kwa gharama, vyombo vya muziki ni vya gharama vimenunuliwa, na mchungaji amepambana, kanisa limesimama. Watu 2000, watu 5000, 10,000 kanisani. Sadaka mnatoa shilingi 5,000, 8,000. Mna thamani gani?
Uamini kuwa kuna kipindi ambacho watu huwa wanapitishwa hata kubanwa kiuchumi mpaka vile zikatolewa vile.
Kwenye kanisa la Mungu, Mungu hawezi kubana uchumi kwa watu wote. Atabana uchumi kwa watu watatu, wanne, watano ili wamjue. Lakini watu wale watu pale ilikuwa tu ni makusudi ya kuamua kufanya tu wa ujinga. Wakienda kwa waganga watoa nyingi sana, kwa mazungumzo nyingi sana. Kwa nini kwa nyumba ya Mungu? Unajua kuna walokole wapumbavu. Kwenye Biblia nasema kuna andiko moja nalipenda. Wanasemaga hivi. Kwenye hilo andiko anasema hivi. Mmepata bure toeni bure. Hiyo ndio andiko la watu maskini wa kiroho. Kwa sababu hilo andiko wakisoma kule mwisho linasema hivi, mimi napoenda kuhubiri sitaki nichukue hela mfukoni mwangu za safari, wako niende kule kule, kwa kuwa ni mtendakazi na stahili posho. Kwa lazima wajue thamani ya sadaka ndani ya kanisa. Sadaka ndio inayomfanya Mungu ashuke. Mungu ashuke kwenye mapambio. Mapambio bila sadaka ni sawa na mpiga debe.
Ikatokea mtu anayekufuatilia kupitia Masanja TV anasema leo ngoja nikasali kanisani kwa Komando Mashimo, basi anakupata kanisa liko sehemu gani?
Kwanza sitaki waumini, kwa sababu hata hapa, hata injili ambayo nahubiri hapa mtaani, nahubiri injili ya kuto kutaka waumini. Mmempata vizuri? Kanisa langu liko hapa Goba, lakini sitaki waumini. Mmempata?
Kwa nini hutaki waumini?
Kwa sababu waumini Mungu hunieleza vitu. Waumini wa sasa wana msaada kwenye ufalme, kwenye kanisa langu mimi. Mimi sitaki waumini mzigo. Nipige magoti niombe kwa ajili ya watu ambao hawajui thamani ya kazi za Mungu. Sina muda huo.
Kwa kitu ambacho kinaendelea pia kwenye mitandao ya kijamii, wanakuona kama mchungaji Mashimo una msimamo, kwamba akitokea nabii huyu anaongelea mafuta ya upako upo, akitokea mchungaji huyu anakataza mafuta ya upako upo, una support. Sasa unakuwa ni mchungaji ambaye ueleweke eleweke. Hii hapo unawekaje sawa watazamaji wanaokufuatilia kupitia Masanja TV?
Mimi sitaeleweka maisha yao yote, kwa sababu sipo kwa ajili ya kueleweka na wao, nipo kwa ajili ya kueleweka na Mungu. Mafuta upako endelea kutumia, na wasiotumia wasihukumiwe, na wanaotumia wasihukumiwe. Full stop.
Una nini cha kuambia watazamaji wa Masanja TV kwa kumaliza?
Waache upumbavu na ujinga wa kuwa mashabiki ambao hawana mwelekeo, lakini watie moyo watu ambao wanaangalia Masanja TV kwa ajili ya kujifunza. Wengi wanaangalia kwa ajili ya upumbavu, kwa ajili tu ya maneno ya kishenzi, lakini wanaoangalia Masanja TV kwa ajili ya kujifunza, Mungu awabariki, Mungu awainue, na Mungu awape mwisho mwema wa maisha yao kwa jina la Yesu Kristo.
Tumekuwa tukikuona wewe na Askofu Masanja mnachana sana watu mazima. Tutegemee kuja kuona kwamba kuna muunganiko fulani wewe na Masanja kwamba mnaenda kufanya kitu.
Haitatokea nikawa na muunganiko na Masanja. Haitatokea nikawa na muunganiko na Masanja, Mchungaji Masanja, Emmanuel Mgaya. Haitatokea maisha. Kwa sababu hii
Sababu gani?
mimi naamini kutoa, yeye haamini kutoa. Naomba interview endelee.
Wewe unaamini kutoa, yeye haamini kutoa kivipi wakati tunamuona michango
Yeye no. Askofu Masanja haamini kutoa. Haamini kushiriki kwenye shida ya mtu mwingine.
anashiriki, tunakuwa tunamuona.
Wapi? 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 Umeelewa? Watu ambao hawaamini kutoa. Gwajima haamini kutoa, haamini kwa sababu kwa mtu mwingine, na hata kama unataka kufa, hadi ujililie sana. Umeelewa? Ujililie sana. Mwingine Lusekelo haamini kutoa hata kidogo, haamini kabisa kutoa. Umeelewa vizuri? Askofu Lusekelo. Masanja ndo haamini kabisa kushiriki shida ya mtu mwingine. Mtu mwingine ambaye haamini kutoa ni nani? Ni Suguye. Naye haamini kutoa. Umempata?
Unahisi kwa nini hawaamini kutoa? Wewe unawaona hawaamini kutoa.
Sasa mimi naamini kutoa.
Wewe unahisi kwa nini wao hawaamini kutoa? Je, kutoa mtu lazima ujioneshe au vipi mpaka?
Mtu anayetoa hata kwa siri anajulikana. Anakuwa na moyo wa huruma kila wakati. Mtu anayetoa kwa siri utamjua tu. Yaani utamjua tu.
Bwana, hii hapo ilikuwa exclusive na mchungaji wa taifa Komando Mashimo. Bado unajiita ile mchungaji wa nabii maskofu Tanzania?
Mimi ni mchungaji wa taifa.
Ndio. Ile ya manabii nini na nini mume.
Kila kitu kina wakati wake na majira yake.
Bwana, hii ni Masanja TV. Usichoke kutufuatilia. Huyu alikuwa nabii wa taifa, mchungaji wa taifa Komando Mashimo.
Na huyu ni mwanangu wa kiroho. Huyu ni mwanangu wa kiroho. Yaani wote mnaokuwa naye ndio ni mwanangu wa kiroho. Na ndio maana anachokifanya anafanya kwa kiwango cha hali ya juu. Mimi ni mwanangu wa kiroho.
Amen.
Nimemlea, umeelewa, kihuduma, kiuimbaji, na ni mtoto ambaye hajawahi kugeuka.
Amina.
Na hata tulivyoenda Iringa, tulienda wote kwa shida zote, tukatumia milioni 5 laki tatu, laki tatu mkutano mzima.
Milioni 5 laki 3.
Lakini walinivumilia, tulienda vizuri. Barikiwe sana.
Amina, amina baba. Baba, nimefurahi sana.
Amina sana.
Endelea kazi ya Mungu baba.
Sasa na ndevu.
Masanja TV ndio kipindi ambacho kinapendwa na kila mtu. Niko na wana pande hizi hapa tumepoa. Oya mwanangu akuitwa nani?
Mimi jina langu naitwa Hezron. My name is Hezron Rashid Mjato. I come from in Mbeya region.
Oya mwanangu misha gani hapa?
Mimi ishe zangu nakatisha tiketi stendi ya Magufuli.
Au sio? Mwanangu akuitwa nani mwanangu?
Oh, hadi mimi naitwa Mdudu wa Dampo.
Au sio?
Inatokea pande.
Oya master, naona umepoa.
Oh, mimi naitwa Ilula.
Umepoa, umepoa.
Sijapoa.
Nakubali mwanangu. Oya bwana, mimi nilikuwa napiga story na wana, na hii inaitwa Imani ya Mtaa. Inahusu washikaji kama watu tulikuwa tunapiga nao story. Vile vile tulikuwa tunabonga na Komando Mashimo, mchungaji wa taifa huyo. Nesha Sniper ndo wangu jina, nyuma kamera mtu mzima kuitwa Uncle Ben. Pindi letu tunalifunga kihivo, tukutane msimu ujao. Yo man. Gang gang mwanangu, gang gang. Gang gang.
Nakubali mwanangu, nakubali.
Wow, ya poa.
Fresh mwanangu. Dua dua mwanangu.
Sema sikia.